Karibu tena, kama unavyoona leo tuko na bonge la furaha na raha mustarehe, na leo tunakutambulisha miongoni mwa bidhaa zetu ambazo tunazilima na kuziandaa na kuzifanyia package. Hii ni mafuta nyonyo, mbegu ya mnyonyo kama unavyoiona, mnyonyo au castor kwa Kifipa tunaita nteketa. Uimanyire. Zipo faida nyingi za mbegu haya na mafuta haya. Miongoni mwa faida tayari baada ya kuwa kuzitoa kwenye mbegu na kuzifanyia package, haya ni mafuta ya nyonyo au unaweza kuyaita castor oil. Ni mafuta halisia ambayo hayajachanganywa na kitu chochote. Kama unavyofahamu, sisi wenyewe ndio tumekuwa tukifanya uzalishaji wa kilimo na baada ya hapo kuiandaa na kuikamua na kuifanyia package. Kama video zilizopita tulionyesha jinsi gani ambayo tunaweza kutoa shamba na kuibangua, kuikaanga au kuitwanga na kuikamua na tayari kuitengeneza kuwa mafuta. Leo tunakuletea miongoni mwa faida za mafuta ya castor oil halisia. Maana sasa hivi mafuta mengi watu wamekuwa wafanya biashara, wamekuwa wakishuti, watoto wa kibongo wanasema mafuta wana yashuti. Haya ni mafuta ya nyonyo halisia. Miongoni mwa faida zake leo tutaongelea miongoni mwa faida zake mbili tatu. Miongoni mwa faida ya mafuta haya, kwa mtu mwenye maumivu ya misuli ya aina yoyote, anaweza akafanya kutumia mafuta haya kama tiba au dawa. Utachukua mafuta haya, baada ya kusha kuoga mwili mzima, utaanza kuchua sehemu zinazouma. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, endelea kufanya hivyo, kuchua, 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 kuchua. Ukiweza asubuhi na usiku wakati wa kulala, asubuhi na usiku wakati wa kulala, walau siku 7, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapata majibu yake. Maumivu naamini yatakuwa yamekata kabisa. Sio kwa kubahatisha, tumetumia na miongoni mwa watu wametumia, wameleta ushuhuda kwamba wamepona. Kwa watu wenye maumivu ya joint ya aina zozote, kama kwenye mikono, miguu inauma, chukua mafuta haya uwe unachua, unachua kabisa kwa nguvu, hakikisha yameingia. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni tiba mujarabu. Faida namba 1 hiyo. Faida namba 2, kwa watu wenye kusumbuliwa na maumivu ya tumbo ya aina yoyote, kama tumbo linakuuma, limekuwa likijaa gesi, likifanyeje, chukua mafuta haya, tumia kama tiba, walau kizibo kimoja hiki kama unavyokiona hiki kizibo hiki, utakichukua, utakijaza, utakunywa asubuhi na usiku kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa siku 7, tatizo la tumbo hilo litakuwa limeisha. Na kama ulikuwa unapata kinyesi ambacho ni karanga, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah utakuwa hiyo hali imeondoka kabisa. Kwa wale wenye matumizi ya urembo pia, wale wenye allergy, kwa mfano umetumia mafuta, wengine wa kina dada wametumia mafuta amekuwa imetoa vichunusi, mafuta haya yanatibu. Achana na hayo mafuta ambayo ulikuwa ukitumia, anza kutumia mafuta haya ya castor oil au nyonyo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hiyo shida yako itaondoka kabisa. Faida ya tatu, kwa wale wenzangu na mimi wenye nywele, unaona mimi nilikuwa nimependa sana kunyoa kipara na nyoa kipara sana, lakini sasa hivi naweza nikaacha kipara, alhamdulillah, nywele zikaota kabisa. Chukua mafuta haya, tumia kama mafuta yako ya nywele, yatakuza nywele, yataifanya nywele kuwa nzito, yataua mba kwa wale wenye matatizo ya mba, itamaliza kabisa. Kwa wale wenzangu na mimi wenye kupenda kuacha ndevu, alhamdulillah, ndevu hapa nimezinyoa, nimezipunguza, Allah alikuwa amejalia kidogo zilikuwa zimeshuka. Kwa uwezo wa mafuta haya, tumia kama mafuta yako ya ndevu au ya nywele. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vitu vitakuwa juu kabisa. Kwa watu wenye matatizo ya ugonjwa wa ngozi, vibarango, kutoka fungus, hii inasaidia sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nadhani kifupi kwa hapo, nadhani tuzungumze faida hizo chache kwa sababu tuna vitu vingi vya kutambulisha. Siku nyingine tutaweza kuizungumzia zaidi. Kama kwa mawasiliano ya mahitaji ya kupata mafuta ya mnyonyo halisi, tutafute kupitia 0769 11 00 98, 0769 11 00 98. Narudia tena, namba ni 0769.
11 00 98. Utanipata, natumia jina Kombolela, na kama unavyoona mafuta yetu ni Kombolela Product. Kwa mahitaji ya mafuta ya nyonyo ya jumla na rejareja tutafute kwa namba hiyo. Pia kwa mahitaji ya mbegu za mnyonyo tutafute kwa namba hiyo. Vyote tunavyo, mbegu za nyonyo za jumla zinapatikana, mafuta ya nyonyo ya rejareja na ya jumla yanapatikana, mbegu za nyonyo za jumla na rejareja zinapatikana. Karibu sana. Pia tuna bidhaa zetu mbili tatu ambazo tutapenda kuzitambulisha kwako. Hii ni tangawizi ya unga. Hii ni tangawizi ya unga ambayo imeandaliwa na Kombolela Product. Tunakuomba sana utuunge mkono na uweze kutuungisha bidhaa yetu hii mpya ya tangawizi. Pia tuna bidhaa yetu nyingine ambayo tumeiandaa na kuifanyia product. Hii ni unga wa kahawa, kahawa halisia kabisa ambayo haijachanganywa na kitu chochote. Karibu sana.